Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Watukufu wa Islam, mada tunayoiweka mbele yetu, Qur'ani ni muujiza wa miujiza, na ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko miujiza yake yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nini maana ya neno Qur'ani? Neno Qur'ani kilugha linatokana na neno qaraa, na neno hili qaraa lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni kusoma na maana ya pili ni kukusanya pamoja au kuweka pamoja. Tukilichukua ile tafsiri yake ya kwanza ya neno hili qaraa kwamba maana yake ni kusoma, basi neno Qur'ani maana yake inakuwa ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile. Kitabu hiki kimekuwa ndiyo kitabu kinachosomwa sana kuliko kitabu kingine chochote kile ndani ya ulimwengu huu. Ukimuuliza mtu mwenye miaka 10 mpaka miaka 100 kwamba wewe Qur'ani umeisoma mara ngapi, hawezi akakwambia, kwa sababu akianza mwanzo akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo, akifika mwisho anaanza tena mwanzo. Mtu huyu anakuwa hivyo katika maisha yake yote, katika umri wake wote anakuwa hivyo. Lakini leo mtu aliyekuwa sekondari akawa pengine yuko form 5, form 6 au yuko chuo, ukikichukua kitabu alichokisoma alipokuwa shule ya msingi ukimpa, ataishia kukifunua funua na kukigeuza geuza na kukipindua pindua, atakurejeshea, atakwambia kitabu hiki nilishakisoma toka nilipokuwa shule ya msingi. Kwa nini hataki tena kukisoma? Kimemchosha kile kitabu katika kukisoma kwake, hana haja nacho tena ya kukisoma.
Qur'ani haina kitu kama hiki. Qur'ani haina hali kama hii. Ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Hapa ndipo unapoanzia muujiza wa Qur'ani, kwamba kitabu hiki kinapokuwa kwamba ni muujiza wa miujiza, moja katika muujiza wa Qur'ani ni kwamba ni kitabu ambacho hakimchoshi msomaji katika kukisoma kwake kitabu hiki. Na hapa pia ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanzia kukitofautisha kitabu hiki na vitabu vingine vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, pamoja na vile navyo ambavyo vinasadikiwa pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani kingekuwa ni kitabu ambacho kinamchosha msomaji katika kukisoma kwake kama vilivyokuwa vitabu vingine, zile rehma za Qur'ani, baraka za Qur'ani, thawabu za Qur'ani, fadhila za Qur'ani tusingelizipata. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ile Qur'ani kuna hali aliyoiweka ambayo haipatikani katika vitabu vingine. Hali hiyo ndiyo inayomfanya mtu asichoke ile Qur'ani katika kuisoma kwake. Na hapa ndipo Qur'ani inapotofautishwa na vitabu vingine vyote, kwamba ni kitabu ambacho kina sifa ambayo hakimchoshi msomaji katika kuisoma kwake ile Qur'ani. Huu ni moja katika miujiza ya Qur'ani. Pili, kitabu hiki ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote ndani ya ulimwengu huu huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho hakimaliziki katika kuelezwa kwake. Ni kwa sababu kitabu hiki kinakuwa ni kitabu cha wakati wote, muda wote, zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho hakijajifungamanisha na watu fulani tu, wala muda fulani tu, wala zama fulani tu, wala watu fulani tu, wala mahali fulani tu. Kitabu hiki kinakuwa ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ndiyo maana ile Qur'ani inakuwa haimaliziki katika kuelezwa kwake. Vitabu vingine vyote huwa vinamalizika katika kuelezwa kwake, kwa sababu vimejifungamanisha vile vitabu na watu fulani tu, na muda fulani tu, na zama fulani tu, na watu fulani tu, na mahali fulani tu. Kitu chochote kile chenye sifa kama hiyo ni lazima kitafika mahali kitakwisha katika kuelezwa kwake, kwa sababu kitashindwa kukidhi haja za watu watakaokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, muda utakaokuja baadaye, zama zitakazokuja baadaye, mahali patakapokuja baadaye, itakuwa kile kitabu kimeshindwa, kitashindwa kukidhi haja za wakati huo. Qur'ani haina hali kama hii, haina sifa kama hii. Kitabu kiliteremshwa karne ya 7 katika mazingira yale ya kijahilia, katika muda ule, mbele ya watu wale na zama zile. Lakini Qur'ani iliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na hali ya kuwa kile kitabu hakikuwepo. Kitabu kilieleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, hapa tulipo, ilipo sayari yetu inayoitwa dunia, palikuwa na hali gani? Palikuwa na nini? Na je, Kabla ya kuumba mbingu na ardhi alikwisha anza kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri, na Qur'ani ikaja ikaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, hali ya kuwa kile kitabu kiko karne ya 7. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, daktari huyo ameeleza kwamba ni Qur'ani peke yake ndani ya ulimwengu huu ndicho kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika kwa ufasaha kabisa. Daktari huyu anasema Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kufanya hivyo. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 7, Qur'ani inasema wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqa Allahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, katika nyakati sita, katika vipindi sita. Qur'ani inaeleza uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani, ambazo ndizo zilizotumika katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kuwa siku moja ina saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuwa na saa 24, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia, na hata ukilichukua ukalipeleka katika sayari nyingine halipo. Mathalani siku 88 za saa 24 za hapa katika sayari yetu inayoitwa dunia, siku 88 za hapa ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo inakuwa ndiyo ya kwanza kutoka katika jua, ndiyo huko inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi siku 88 za saa 24, kama mtu huyu angekuwa yuko katika sayari ya Mercury, anahesabika kwamba ndiyo ana mwaka mmoja. Sasa siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huko. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Kwa hiyo mchana na usiku wa katika sayari ya Mercury na Venus urefu wake inakuwa ni tofauti na urefu wa usiku na mchana wa katika dunia. Siku 248, miaka 248, miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndio inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Miaka 248 Na siku 292 ya katika dunia ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndiyo inahesabika kwamba huko ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu katika dunia aliishi miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa kwenye Pluto anahesabika kwamba ndio sasa ana mwaka mmoja. Anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo katika sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikujishughulisha kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu kuhusu siku moja ya kwake yeye. Katika sura ya 22, Sura Al-Hajj, aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja. Kesho yaumul kiyama ukiambiwa tunakuhukumu bwana wewe au bibi wewe kwenda kukaa motoni siku moja, uelewe siku moja ya akhera urefu wake, na uelewe siku moja ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama miaka 1000 ya hapa duniani tunayohesabu sisi katika hesabu zetu za kibinadamu, ndiyo siku moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapokuja kusema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Qur'ani inasema wakana arshuhu ala alma, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi alikuwa amekwisha umba tayari maji, na juu ya maji ilikuwepo arshi yake. Arshi pia ilikuwa tayari imekwisha umbwa. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwisha umba maji, na juu ya yale maji ilikuwepo arshi yake. Arshi ilikuwa tayari pia imekwisha umbwa. Wanasayansi wameuliza kuwauliza wasomi wa Qur'ani, watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa physics, watu wa jiolojia, wamewauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, na sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamebebwa na ardhi, na yale maji yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari, ambayo ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaeleza wa idhal biharu fujirati, pindi bahari zitakapopasuliwa, atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kubomoa ile ocean floor, ile sakafu ile ya bahari iliyobeba maji yakakaa juu yake, na ile ocean floor imebebwa na ardhi. Sasa Qur'ani inasema kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yameumbwa. Sasa wanauliza wanasayansi, wanawauliza wasomi wa Qur'ani, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Yalibebwa na nini?
Na mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba au mfereji, yakatoka yale maji yakamwagika. Yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji kwamba ni lazima yakae juu ya chombo. Ndiyo maana unachukua chombo, ukifungua bomba au mfereji, unayakinga yale maji, kwa sababu ni lazima yakae juu ya kitu, kwa sababu yapo katika hali ya umiminika. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji yale maji yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji, ukiwauliza watu wa kemia maji ni nini, wanakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Hewa hizi mbili, gesi hizi mbili zikiungana, ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kihewa, gaseous, yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokwenda kusema ya kwamba kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, kilichokuwa cha kwanza kuumbwa kwamba alikuwa tayari amekwisha umba maji. Yale maji yalikuwa katika hali ya kihewa, yalikuwa katika hali ya gaseous, ya kigesi. Maji yakiwa katika hali ya kigesi hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Hii yote inayozungumza hapa ni cosmology, ni fani ya kisayansi inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbaji wa mbingu na ardhi. Hii inayozungumza hapa ni physics. Watukufu wa Islam, ukiwauliza hawa watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, ukiwauliza kwamba kulikuwa na nini, wana kosmolojia wanasema kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, alafu zile gesi wanasema zikaja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Alafu wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, mlipuko ambao ulitokea katikati ya ile maada moja, mlipuko ambao wanauita Big Bang, ukaenda ukaibomoa ile maada moja, vikapatikana ndani yake vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kutilia mkazo hoja yao, wanasema ikiwa kama maumbile yote yatavutwa, yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja. Habari hii nyinyi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni maada moja, kwamba maumbile yote yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu kwamba yalikuwa ni maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa Ukaibomoa ile maada moja, ndiyo yakapatikana maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Habari hii wameijua mwaka 1972. Mwaka 1972 ndio wanakuja kulijua jambo hili. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qur'ani ikasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona, hawakujua wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu kwamba ulitokea wenyewe tu kwa bahati nasibu, by chance, kwamba hakuna muumbaji aliyeumba akaupangilia? Hivi wao hawakuona kupitia masatellite yao, kupitia madarubini yao? Hivi wao hawakuona, hawakujua ya kwamba hakika mbingu na ardhi kwamba zilikuwa ni ratki, zilikuwa ni maada moja, zilikuwa ni kitu kimoja? Alafu Qur'ani inasema fafatakuna huma, tukaziachanisha, tukazibambanua mbingu na ardhi. Lakini katika kuachanishwa mbingu na ardhi, Qur'ani inatumia msamiati wa neno fataki. Neno fataki watu wa lugha wanasema ni adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Karne ya 7, kwamba mlipuko huo ndio ulioanzisha uumbaji wa mbingu na ardhi, yakapatikana majimbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Karne ya saba wazungu wanaita Centuries of Darkness, ndiyo karne eti ya giza la kiilmu. Karne ya 7 wazungu wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ilikuwa hakuna x-ray, ilikuwa hakuna ultrasound, ilikuwa hakuna 3D x-ray katika teknolojia ya hologram, ilikuwa hakuna satellite, hakuna television, hakuna radio, hakuna YouTube, hakuna WhatsApp, hakuna email, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivyo vilikuwa bado havijavumbuliwa katika dunia. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu.
Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza katika dunia. Na mambo yote haya wanasayansi wanayoyasema hawawezi wakasema, hawawezi wakajua, hawawezi wakaona mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini, mpaka kiwepo chombo kinachoitwa satellite, ndio wanaweza kusema. Sasa habari hizi Qur'ani imezieleza karne ya 7, miaka 1400 ilipita toka Qur'ani iliposema, ndiyo wanasayansi wanakuja kugundua uumbaji wa mbingu na ardhi, na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba kulikuwa na hali gani, kulikuwa na nini, ndio wanakuja kujua. Watukufu wa Islamu, Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Ufaransa cha Paris nchini Ufaransa, alislimu kwa aya hii, Qur'ani sura ya 21 aya ya 30. Alislimu kwa aya hii, akaiandikia kitabu chenye kurasa karibu 300, The Bible, the Quran and Science. Anasema mtu kama alivyokuwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika, katika karne ya 7 alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kinyuklia. Mtu kama huyu kuja kujua habari ya the Big Bang, anasema ni lazima kitabu hiki kiwe ni kitabu kilichotoka kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi, na lazima huyu awe ni mtume wa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Karne ya 7